Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea uchambuzi wa baadhi ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa hawajavinotice kuhusiana na wimbo wa Deka wa Harmonize Konde Boy ambao umetoka siku chache tu zilizopita. Na wimbo huo of course kama ulivyoona ni kwamba sasa hivi ni kama siku tatu zimepita, nikaona lazima niuzungumzie kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimeenda extra mile. Wimbo una takriban views 1,200,000 huko YouTube ukiwa umegonga mpaka namba 1 on trending mpaka hivi sasa. Ni wimbo ambao unakimbiza kweli kweli, ambapo kama unakumbuka vizuri wimbo huu ulifanya miujiza kama kawaida. Harmonize bwana hajawaangusha watu kuonyesha kwamba bado yeye kwa namna moja au nyingine ni mbabe huko YouTube, ambapo ndani ya masaa 11 ulikuwa kwa namba 3 on trending ukiwa na views 1,100,000, ambapo watu wengi sana walizungumza ya kwao, lakini still it is what it is. Harmonize alikuwa ameshafanya yake, na wimbo huu bwana ulitoka pamoja na wimbo wa Burna Boy ambapo kwa sasa hivi ziko sawa katika upande wa views, lakini Burna Boy yeye alifanya hii ngoma na Ed Sheeran, lakini yeye Burna Boy alitoa ngoma yake inaitwa In My Hand akiwa ameshirikiana na Ed Sheeran, lakini kwa upande wa Harmonize yeye amewashirikisha Mabantu, wimbo wake unaitwa Deka, ambapo ndani ya masaa 14 Harmonize alikuwa na views 1.5 milioni, yani 1,500,000, na ukiwa namba 3 on trending, wakati wimbo wa Burna Boy na Ed Sheeran ukiwa na views 840,000 na ndani ya masaa 20 ukiwa namba 20 on trending hapa Bongo. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, lakini ukiachana na hilo pia vile vile kitu ambacho kimehappen kingine ni kwamba Harmonize bwana katika wimbo huu kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajajua kwamba kuna siri imejificha ni kwamba kwanza kabisa ni siri nzito kweli kweli ambayo inamuhusu pia Kajala. And by the way, Kajala pia tunaweza kusema kwamba hii ndo kazi ya kwanza kabisa ambayo ameitoa Kajala, ameitoa Harmonize akiwa chini ya usimamizi wa Kajala, kwa sababu tunafahamu kwamba Kajala ni meneja wa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize bwana ameachia hii ngoma akiwa chini ya usimamizi wa Kajala. Nadhani umeona ngoma ilivyo, imekuwa na test fulani hivi. Ukiangalia ile video kuna vitu vingi sana vya tofauti, na director ambaye ameshoot video hiyo si mwingine bali ni director Kenny, na tunafahamu kwamba bwana director Kenny ni director ambaye alikuwa anafanya kazi na Diamond Platinumz kwa muda mrefu sana, lakini wakaja wakagombana. Hivyo basi director Kenny akaachana na ile production ya Zoom Extra ambayo ndo alikuwa yuko partnership na Diamond Platinumz, ambapo sasa hivi director Kenny yeye amefungua kampuni yake inaitwa Director Kenny hivyo hivyo, na hiyo ndio ambayo imesimamia mchongo mzima wa kushuti video hiyo ya Deka ya Harmonize featuring Mabantu, ambayo ngoma inayokimbiza kwa sasa hivi huko YouTube. Lakini ukiachana hayo yote pia kitu ambacho tumekinotice ni kwamba hii ngoma bwana imekuwa ni kali tena kali zaidi, na ni kwamba katika ngoma hii ya Deka bwana Harmonize humu ndani amefanya kuna shoti kali sana. Kwa mfano kitu ambacho nimependa sana ni issue ya color correction. Video imeshutiwa very simple, hawaja complicate mambo, na pia vile vile story ime make sense, ambapo katika hiyo story ambayo amejitahidi kuiportray katika hii video nitakuelezea hapo mwishoni ili uweze kufahamu kwamba kuna siri gani ambayo imefichwa katika hii story ambayo inamhusu pia Kajala Masanja. Lakini kwa upande wa muonekano wa video tunaweza tukasema kwamba graphics bwana, humu ndani kuna shot moja hivi ya graphic imepigwa graphics fulani hivi kali sana. Ilikuwa ina background ya blue, ni bonge moja la shot bwana. Lakini pia vile vile kitu kingine tulichokinotice ni kwamba humu ndani bwana, gari za Kajala zile ambazo Harmonize amenunua, ile Kajala 1 na Kajala 2, ni kwamba tumeziona pia zimetumika kama props katika hii video. Lakini pia vile vile kitu ambacho tumeona ni kwamba graphics za humu bwana zimeenda shule. Kama kuna, ukianza ile scene wakati inaanza tu ngoma inaanza pale, huu wimbo unaanza tu pale Kariakoo kuna jengo limeonyeshwa, alafu kuna ile Deka Harmonize featuring Mabantu, ile bwana ni graphically, sio kwamba ameandika, ila ni graphically imetengenezwa, ambapo ni kitu ambacho kipo ni very impressive. Lakini ukiachana hiyo shot ya kwanza, hii story sasa jinsi ilivyo ni kwamba kuna binti bwana yuko pale anapakwa pakwa rangi kucha na vitu vingine kama hivyo, alafu kuna jamaa mmoja hivi yuko pale pembeni kama mshua mmoja hivi anamtongoza tongoza yule binti, lakini binti anaonekana kama vile hajali. Lakini mara tu baada ya Harmonize kutokea na pikipiki fulani hivi ambayo hii pikipiki tulimuona nayo Harmonize akiwa amepiga nayo picha ambazo ni picha za behind the scene ambazo zilishaanza kusambaa kama wiki moja kabla ya hii video kutoka. Binti anaonekana kama vile amepagawa na Harmonize, alafu mshua yule Doni pale anashangaa, alafu yeye na mabouncer wanaanza kumkimbiza Harmonize.
Bwana. And then baada ya hapo bwana, Harmonize anaonekana kama vile amejifungia somewhere na yule binti, alafu huku nje mlangoni kuna baadhi ya viclip vinaonekana graphically pale milangoni vikimuonyesha Harmonize akiwa ana enjoy, ana spend time na huyo binti na vitu vingine kama hivyo. By the way, huyu binti ambaye ametumika humu amefanana kidogo na Zuchu. Okay? Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kitu kingine ambacho tumekiona humu bwana ni kwamba mimi nimependa sana hizi rangi bwana, mtu ambaye humu director Kenny ameonyesha ufundi ukiachana na graphically speaking, tukizungumzia pia upande wa kala ambazo zimetumika humu ndani. Kwa mfano kuna jengo hapa limepigwa rangi fulani hivi kama ya Kijamaika, Harmonize naye pia akavaa shati kama la Kijamaika, binti anaonekana kabisa amevaa kaptula fulani hivi ya Kijamaika pia. Lakini hii muonekano tu hapa, hii vibe jinsi ilivyotengenezwa na hizi rangi ni moja kati ya shot ambazo kiufundi watu ambao wanafahamu issue ya video production nadhani wanaelewa kabisa kwamba hii shot ni kali sana kutokana na hizi rangi. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile tunaona ile issue ya hizo gari mbili ambazo zimeonekana hapo za Kajala. Humu ndani bwana wameshirikishwa, kuna celebrity special appearance za baadhi ya ma celebrities kama vile Twaha Kiduku ameonekana humu ndani kwa sababu naye pia ametajwa. Basi Twaha Kiduku pia anaonekana kama vile anapigana na yule mzee na vitu vingine kama hivyo. Harmonize akiwa amesimama hapo pembeni na binti huyo ambaye nimesema kwamba amefanana kidogo na Zuchu. Lakini kitu kingine ambacho tumenotice ni kwamba katika ile shot ya magari yale ya zile range za Kajala ni kwamba Harmonize humu ndani bwana amevaa sketi kama kawaida na suspender. Hii inaonekana ni moja kati ya star fashion style ambayo anaonekana kama vile amekuwa ameikubali sana na amekuwa akirepresent mara kadhaa. Amevaa t-shirt, shati la mikono mirefu, suspender nyeusi na sketi nyeusi ambayo imekuwa attached na hizo suspender, alafu chini akawa amevaa zile Nike fulani hivi, Jordan fulani hivi kama sikosei. And then baada ya hapo kitu kingine ambacho tumenotice humu ndani bwana katika hii video ya Deka, kama na wewe pia umeicheki basi utafahamu kwamba wakina Twa Mabantu pamoja na Mu wameonekana katika sini kama mbili hivi. Hii hapa ambayo wamesimama hapa katika hiki kipande ambacho ameimba ni kipande cha takriban sekunde 7 katika wimbo mzima. Katika wimbo mzima hawa vijana bwana wamepewa nafasi ya kuimba kipande cha sekunde kama 7 hivi, yeye pamoja na mwenzie, hawa ni Mabantu, na jinsi walivyovaa hizi dress code zao ni kali sana, very unique. Ni moja kati ya vitu ambavyo tumenotice pia, lakini wameonekana hapa na kipande cha mwishoni kule ambapo wameonekana wakiwa na Harmonize. Harmonize pia ameonekana hapa, wameimba kipande kile cha usiniletee ustar, mimi mwenyewe star, baby wangu star, ex wangu star, mchepuko wangu star na vitu vingine kama hivyo. And then inakuja hii shot nyingine hapa inayomuonyesha Harmonize akiwa yuko na huyu bebe na washikaji wanapiga manondo pembeni nini. Alafu kuna ile shot ambayo nimekuambia ni moja kati ya shot ambazo mimi nimezipenda sana katika hii video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa katika hii mbele ya hii blue screen hapa. Very graphically, lakini ni moja kati ya shoti kali sana. And then baada ya hapo ndio ile shoti ya mwisho na ambao wanaonekana kama vile wakina Mu wanapigana risasi hivi, risasi vidole, and then Harmonize anakuja mwisho. Lakini pia vile vile tunaona hii issue ya logo ya Director Kenny ambayo imekuja kusanua watu kwamba huu mchongo mzima wa hii chupa bwana umesimamiwa na yeye Director Kenny. Siri ambayo ipo bwana ni kwamba ukiangalia hii video mwanzo mpaka mwisho, storyline ambayo inaonekana inaonyesha kwamba kama vile Harmonize bwana alikuwa na mahusiano na alikuwa kipindi anataka kurudiana na Kajala. Inasemekana kwamba kwa mujibu wa Mange Kimambi alisema kwamba Kajala bwana alikuwa tayari ana mtu mwingine, na huyo mtu bwana alikuwa akimhudumia Kajala, anataka kumfungulia duka na vitu vingine kama hivyo. At that time Harmonize yeye na yeye pia alikuwa anataka kurudiana na Kajala, lakini mambo yalivyokuwa ni kwamba mwisho wa siku tukaona kwamba Harmonize akamchukua yule binti, japokuwa huyo mshua amemkosa. Ndio maana tunaona kama vile kuna mshua pale mwanzoni Kariakoo alikuwa anamtongoza binti, and then Harmonize kaja akambeba kwenye pikipiki akabounce na yule msichana, mshua akawa anahangaika. So hiyo ndo storyline ambayo ilikuwa imejificha hapo kwamba kuna mtu kweli, kuna mshua alikuwa na mahusiano na anaanzisha mahusiano na Kajala, anamwambia kwamba nitakutengenezea, nitakufungulia duka na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize kaja tu kampa kaji zile range na vitu vingine kama hivyo, na ukizingatia kwamba watu wanapendana na wana history pamoja, akabounce naye. So hiyo ndo kitu, hicho ndo kitu ambacho kimejificha, labda ulikuwa huja notice hii video ilikuwa ina maana hiyo. Kwa watu ambao ni wataalamu au wakali wa hizi kazi wanakuwa wanafahamu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unaizungumziaje ngoma hii ambayo inakimbiza sasa hivi, ndo habari ya mjini hapa town, ngoma ya Deka kutoka kwake Harmonize ikiwa ameshirikisha Mabantu. Na Mabantu kama nilivyokuambia kwamba ameimba mstari huo tu nilikutajia hapo takriban sekunde kadhaa. Weka maoni yako kwa ujumla, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.